Movie yetu inaanza, tunamwona jamaa anachapia mzigo ndani ya gari. Baada ya kufunga bao, mwanamke akajifanya amefariki. Da, mshikaji kaanza kuhaha, hajui afanye nini. Muda kidogo tu yule binti kafumbua macho na kuanza kumcheka. Kumbe alikuwa anamtania. Du, haya maisha hatari. Mshikaji roho ikatulia. Basi safari yao ikaendelea. Nikualike kutizama movie hii, pia nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu ya Nielidau Swahili ili uwe mtu wa kwanza kupata notification kila tunapoweka video mpya. Karibu. Turudi mwanzo. Huyu binti bwana anaitwa Berema. Berema ni malaya, anadanga hapa mjini. Huu ni usiku wa manane, amerequest Uber anarudi nyumbani. Jamaa alikuja kumchukua anaitwa Isio. Sasa wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Berema akagundua kwamba Isio anamchungulia sana. Basi akamwambia, bwana unanichungulia, kama unataka sema nikupe. Isio akawa na sita. Binti akamwambia, bwana hata kukataa, nishaona una dalili za kutaka, au nahisi nimelewa? Mimi sijalewa mwenzio, naona tu nikutunuku mzigo. Basi mshikaji akaona sio kesi, basi akachapa mzigo. Alipomfikisha kwake bwana, Berema alilipa pesa bila kinyongo. Ah, sema Isio yeye haamini kabisa kama amekula litoto lizuri namna hii. Asubuhi bwana Berema akawa amechelewa kuamka. Rafiki yake Olivia ambaye anakaa naye akawa amemfuata chumbani na kumwamsha. Pale pale Berema akampa story, akamwambia bwana, jana na mimi nilifanya kitu cha kijinga sana. Akamwambia kuna nini? Akamwambia yule driver aliyenileta usiku nilifanya naye mapenzi tena bila hata kinga. Akamwambia kwani ilikuwaje? Kwa nini ufanye hivyo? Hauogopi hata magonjwa? Berema akawa amejitetea kumwambia kwamba mshikaji alichomoa hakumwaga ndani, kwa hiyo hakuna shida. Ila Olivia akamwambia kwamba hata kama inabidi ukapime, maana magonjwa ni mengi. Upande wa pili pia bwana tunamuona Isio na rafiki yake, naye anampa stori ile ile. Mshikaji akamcheka sana akamwambia, ah, huyo demu basi atakuwa anajiuza. Jamaa akasema hapana. Akamwambia wewe una uhakika gani? Akamueleza kwamba inabidi pia akapime, maana siku hizi kuna magonjwa mengi. Isio akamwambia binti anavyoonekana haonekani kama mtu mwenye magonjwa, kwa hiyo sina shaka naye. Jamaa akamwambia wewe una uhakika gani bwana? Hebu nenda kapime, uwe makini na afya yako wewe. Basi mida ya baadaye Isio bwana uvumilivu ukamshinda. Kumbe alisevu namba ya yule bibie, akampigia simu. Akamwambia nani? Akamwambia mimi Isio, jamaa uliyefanya naye tukio jana usiku. Binti akamuuliza umepata wapi namba yangu? Mimi sitaki unanisumbua. Akamwambia mimi sio kwamba nakusumbua, nataka tuonane. Binti akamkanya pia akamkatia simu. Isio akaona sio kesi, huyu atakuwa anaona aibu bado ya tukio lililotokea hapo jana. Huku bwana tunamuona Isio akiwa na rafiki yake wanacheza game. Ila Isio yeye mawazo yote ni kwa Berema. Yuko busy IG anamchungulia na kuangalia picha zake. Jamaa naye haelewi, anamwangalia rafiki yake, mbona yuko hivi huyu? Ni kama ameshaanza kuzama kwa Berema. Huyu hapa naye ni Simi. Simi ni rafiki yake na huyu jamaa ni rafiki yake na Isio. Kaja kumtembelea kama ilivyo kawaida, wanatembeleana. Lakini Isio hampi attention yoyote, maana yeye kichwa chake kinasoma tu Berema. Yaani kila muda anamwaza Berema. Baada ya siku kadhaa Isio kaenda kwao na Berema. Maana amepiga simu haziokotwi, ametuma message mshikaji hajibiwi. Akaona isiwe kesi, akaamua afike mwenyewe. Alipofika Berema akamuuliza umefuata nini? Akamwambia unajua nini, mimi toka usiku ule bwana sijaacha kukufikiria, yani kila wakati unajirudia katika akili yangu. Mimi naomba unikubali nikutoe out tuongee, huenda kuna chochote kinaweza kutokea kati yetu. Berema akamwambia hamna chochote hapa. Jamaa akamwambia mimi naona tunaweza tukawa wapenzi wazuri tu. Berema akamwambia mimi ni malaya, najiuza, nafanya biashara ya ngono, nafanya ngono na watu wananilipa pesa, hivyo katika mambo ya mapenzi wala usifikirie. Huku bana upande mwingine tunamuona Isio akiwa na rafiki yake wanatoka mazoezini, akampa stori nzima, akamwambia ewa, nilikwambia yule ni malaya, mtu anayejielewa na kujitambua hawezi kukutunuku mzigo siku ya kwanza umekutana naye. Jamaa akasema hata kama mimi siamini maneno yake. Akamwambia ameamua kukuweka wazi, ingetakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu, pia nenda ukapime, nilikwambia wewe unachukulia mizaha. Akamwambia hapana, kama kupima nishapima, yani niko vizuri, sina shida yoyote. Ila Isio bwana yeye anazidi kumwaza Berema, yani kila wakati Berema hakauki katika mawazo ya huyo jamaa. Mshikaji anakaa peke yake, lakini bado anamuona Berema, ni kama Berema yupo naye, wanaongea na kupiga story na kumueleza jinsi gani mshikaji anapojisikia juu yake. Baada ya siku kadhaa bwana Isio akawa amerudi kwa Berema. Mshikaji haendi mikono mitupu kama kawaida yake. Leo kaja na maua tena, anamsia amtoe out. Berema anakataa, jamaa akaendelea kumbembeleza. Basi Berema akasema, ah, kumbe unataka, nishakuelewa bwana, unataka nikupe, basi tufanye hivi, acha nikajiandae, lakini raundi hii tunaenda hotelini na pia utanilipa, na ujue kwamba mimi sio cheap. Jamaa akamwambia hapana hapana Berema, mimi sitaki hivyo, mimi nakupenda bwana, toka siku ile bwana mimi nimetokea kukupenda na kuomba unielewe. Hebu sikiliza moyo wangu, unakutaka ni wewe, na kufikiria ni wewe, nikilala na kuwaza wewe, nikikaa na kutafakari wewe, na hakuna mwanamke mwingine natamani kuwa naye zaidi yako wewe. Amini nakupenda. Berema akawa amekasirika, akamwambia wewe uelewi kitu gani? Basi akamfukuza na kumwambia kwamba akirudi kuendelea kumsumbua atamuitia polisi.
Jamaa akawa ameenda nyumbani akiwa mnyonge sana. Baada ya siku bwana, tunamwona Berema huku akiwa hajisikii vizuri. Amekuwa mtu wa kusinzia sinzia, kutapika hovyo. Olivia akamshauri rafiki yake kapime mimba uangalie. Akamwambia inawezekana kweli nitakuwa na mimba? Akasema huenda, si ulifanya mapenzi na yule jamaa bila kutumia kinga. Basi Berema akawa amepima. Ewa, Berema amenasa. Akaanza kufikiria nafanyaje hapa. Rafiki yake akamwambia sasa cha kufanya unajua ni kutoa mimba. Akamwambia haswa, na unajua mamangu alivyo paralyze, kila wakati wanadai nitume pesa. Akamwambia ndio hivyo. Akamwambia basi rafiki yangu juzi kati nimetuma pesa, nikope pesa niweze kutoa hii mimba. Olivia akamwambia kuwa na yeye aliwatumia pesa wazazi wake, kwa hiyo na yeye hana pesa. Ila Olivia akamkumbusha kwamba ampigie Isio amuombe ampe hela atoe mimba. Berema akasema tena wazo nzuri. Akachukua simu yake akampigia Isio na kumwambia kuwa anamhitaji wakae waongee. Baada ya Isio kusikia hivyo akajisikia vizuri sana, akaja na kimbia. Alipofika Berema akamweleza kila kitu. Berema akaanza kumlaumu kwamba alimwambia amechomoa lakini alikawia kuchomoa, hivyo Berema ana mimba. Pia anamuomba ampe pesa aitoe. Isio akaanza kumsisitiza kumwambia kwamba hataki atoe mimba yake. Berema akawa anamueleza, mimi bwana naishi kutegemea huu mwili wangu, na kama nilivyokuambia nafanya kazi ya kujiuza. Sasa nikiwa na mimba siwezi kuendelea kujiuza, nitaishije? Na mimi nina watu wanaonitegemea. Jamaa Isio akajaribu kumbembeleza kumwambia bwana nakuomba usitoe hiyo mimba, ila Berema ni kama haelewi. Berema akamwambia bwana, kama wewe hutaki kunielewa, acha nitatafuta pesa nitatoa hii mimba. Akawa anamfukuza. Ila jamaa akamwambia ukitoa hiyo mimba nitakufungulia kesi. Basi Isio akawa ameenda nyumbani akamweleza rafiki yake. Rafiki yake akamwambia bwana wewe una akili gani? Mbona kama kichaa fulani hivi? Hayo mapenzi mapenzi gani? Huyu binti ashakwambia ni malaya, kwani unaendelea kumfuatilia? Hizo ni njia za kutafuta pesa. Hao watu ambao wanajiuza wana akili nyingi. Kwanza unajuaje mimba ni ya kwake? Ila Isio haambiwi chochote. Isio anamwambia kwamba mimi namwamini yule mwanamke, haonekani mtu wa hivyo, na hata alivyonielezea kabisa nataka kutoa hii mimba, na mimi sitaki atoe hii mimba. Isio yeye bwana haamini maneno ya rafiki yake na hataki Berema atoe mimba, maana anadai kwamba ashakula kiapo kwamba hakuna mwanamke atakuja atoe mimba yake, hivyo atafanya juu chini Berema siwezi kutoa mimba yake. Siku iliyofuata Isio akawa amerudi kwa Berema, akamsihi sana asitoe mimba. Berema akamwambia mimi nilikwambia nategemea mwili wangu kutengeneza pesa na nyumbani watu wananitegemea. Jamaa akamwambia sawa, tukubaliane mimi niwe na kulipa pesa yako. Akasema wewe huna pesa ya kunilipa. Isio akamwambia kwamba usione nafanya kazi hii, kuna biashara zingine mimi ambazo nazisimamia ambazo ni biashara zangu, nikubalie niwe na kulipa pesa uliyokuwa unaipata hadi utakapojifungua, ili kubali usitoe hiyo mimba. Berema akamwambia kweli wewe utaweza? Utapata wapi hela? Akamwambia wala usijali kuhusu hilo, mimi nitafanya hivyo. Basi wakawa wamekubaliana. Usiku Olivia aliporudi nyumbani, Berema akamweleza kila kitu na kumwambia kwamba anajisikia vibaya, yani ni kama anamtwisha mzigo mzito. Olivia akasema hapana, ni mwanaume ameamua kuchukua majukumu kama mwanaume, mimi sioni kama ni kitu kibaya. Pia ukumbuke wewe unategemea mwili wako, utaishije hapa mjini? Utamsupport vipi mama yetu ambaye ni mgonjwa? Unabidi ukubaliane na alichokitaka, maana sio kitu kibaya pia. Leo hii bwana tunamuona Berema kwa Isio. Ina maana Berema amehamia kwa Isio. Isio hataki Berema aendelee kufanya kazi yake ya ukahaba akiwa na kiumbe chake tumboni. Yaani hicho ni kitu kabisa ambacho Isio hataki. Akamwambia ili niweze kuendelea kukulipa njoo ukae nyumbani. Basi Berema ameamua kuja kukaa kwake. Baada ya kumfikisha chumbani kwake na kumuonyesha kila kitu, Isio akataka kuondoka. Berema akamwambia hapana, usiondoke. Akampa mkataba akamwambia inabidi tusaini mkataba, kesho usinigeuke. Pia kwenye mkataba akawa ameweka kwamba mtoto anapozaliwa atapimwa DNA. Jamaa akamwambia hata usingeweka hii, mbona mimi nakuamini? Akasema unaniamini kweli? Jamaa akamwambia mimi nakuamini, wewe uonekani kama mtu muongo muongo. Mimi najua huyu mtoto ni wa kwangu na nitamlea, na nakwambia kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kama ilivyo ada kwake Simi akawa amekuja kumtembelea rafiki yake Isio. Alipomkuta Berema na kuuliza, Isio akamwambia kuwa ana mimba yake na ataishi naye pale mpaka atakapojifungua. Simi hakufurahishwa na hali ile, akawa amejisikia vibaya. Akawa amemfuata yule rafiki yake Isio kumwambia kila kitu. Akamwambia mimi Isio nampenda lakini hajawahi kuona, kwa nini ananifanyia hivi? Naenda kwake nakuta kuna mwanamke anasema na mimba yake na ataishi naye mpaka ajifungue. Mshikaji naye akaanza kuropoka kumwambia kwamba yule demu ni changodoa, anajiuza, walikutana siku moja wakafanya mapenzi, ndio hivyo amebeba mimba, hajui hata kama mimba ni ya mshikaji, mambo mengi. Basi hicho kitu ikawa kimemuuma zaidi Simi. Huku kwa kina Isio na Berema wao wanaishi vizuri tu. Isio anamjali sana Berema, pia ukumbuke anampenda kweli kweli, ingawa Berema amemkataa, lakini wana mahusiano mazuri kama mtu na mzazi mwenzie. Hata siku za kwenda clinic Isio habaki nyuma, anaenda naye. Dokta akiwa busy anampima, Berema akawa anajisemea kimoyomoyo kuwa mtoto wake amepata baba bora ambaye ana upendo, mcheshi, mkarimu, mwenye roho nzuri na huruma. Aliporudi nyumbani, Berema akawa anamshukuru Isio na kumwambia kwamba utakuwa baba bora. Isio akamwambia bwana, mtoto ni baraka, kwa hiyo inabidi nimpokee kwa mikono miwili.
Pia wazazi wangu waliniambia nisiweze kumnyima mtoto wangu haki za msingi. Basi Berema akamwambia kwamba ni kitu kizuri na wote wanaonekana kufurahi. Kama unavyoona bwana, ni care after care, na imani hii ni ndoto ya kila mwanamke kupata mwanaume anayejali namna hii. Isio anajali sana na ni kitu ambacho kinapendeza. Basi wakiwa wamekaa kwenye hili kochi bana, wote wakatizamana kimahaba. Network zikasoma alama moja. Walipotaka kukiss, mlango ukawa umegongwa. Kumbe alikuwa ni Simi kaja. Simi kaja na mabegi kabisa. Jamaa kamuuliza, kwa nini umekuja na mabegi kama unahamia? Akamwambia ndiyo, nyumbani kwangu kuna wageni na kuna kelele sana, so nataka sehemu ya utulivu ili niweze kukamilisha kazi zangu. Isio akamwambia, lakini unajua chumba cha wageni kina mtu tayari. Akamwambia wala usijali, nitalala chumbani kwako kama ilivyo ada kwetu. Ina maana hao watu wanalala chumba kimoja na hawafanyi chochote, ni marafiki kweli kweli. Huyu Simi bwana anampenda Isio, anamshikashika kimahaba na anafanya makusudi ili amuumize Berema. Mwenyewe unaweza kuona anavyomshika, anavyomuongelesha. Da, inauma hii. Berema amekaa hapo anamwangalia, anajisikia vibaya. Ilipofika usiku bwana, Simi akawa amemfuata Berema chumbani kwake. Akamwambia bana, hauna kondomu hata moja hapo unipe? Berema akamwambia unamaanisha nini? Akasema yeye Isio aliniambia kwamba wewe unajiuza, so na imani huwezi kukosa kondomu hapo. Akamwambia alikwambia hivyo kweli? Akasema ndiyo, aliniambia, na tena anadai kwamba hataki kufanya kosa aliyofanya kwako, ndio maana anataka tutumie kinga. Hebu nipe hata moja bwana, najua hujakosa kondomu hapo. Berema yeye akazidi tu kumwangalia. Simi akaendelea kwa kusema kwamba akiwa anafanya mapenzi yeye hawezi kujizuia, so hivyo atamsemea atakapokuwa anasikia kelele za mahaba. Huyo akaondoka zake. Berema akawa ameumia sana, hakutegemea kwamba Isio angekuwa ni mtu wa namna hiyo, yaani alijisikia vibaya sana. Simi aliporudi chumbani kwa Isio akamwambia, kumbe Berema ni malaya anajiuza na hata hukuniambia. Akasema wewe umejuaje? Akasema ameniambia kila kitu. Ameniambia kwamba amemisi kazi yake, ilikuwa inamlipa vizuri, anatamani hata atoe hii mimba ili aendelee na kazi zake. Isio kwa mshangao akamuuliza, amekwambia hivyo kweli? Akasema kwani wewe unadhani ni kawaida mtu aliyezoea kufanya kazi ya umalaya kutulia kweli ndani hivi unavyomfuga? Hawezi kufanya hivyo bana. Anadai kwamba ile kazi ilikuwa inampa pesa kibao, so anatamani atoe mimba yako ili arudi kuendelea kufanya hizo kazi. Simi amekuja kimkakati humu ndani, cheki anavyowapigisha shoti Isio na Berema. Asubuhi Isio akawa ameamka na hasira, akamfuata Berema. Berema naye kumbe alikuwa na hasira pia, akawa anajiandaa na kutaka kwenda kwa rafiki yake. Basi Isio akaanza kumgombeza na kumpigia kelele, naye Berema na hasira na mshikaji wakaanza kutupiana maneno. Basi Berema akawa ameondoka kwa rafiki yake Olivia. Jamaa akawa anahisi huyu atakuwa ameenda kudanga, akawa anajisikia vibaya na mtukana. Ilipofika jioni, Berema akawa amerudi nyumbani. Isio akagundua makosa yake, akawa ametengeneza matunda na kumpelekea Berema huku akimwomba msamaha. Isio anaendelea kubembeleza, anaendelea kumwambia hatutaki kugombana, kumbuka una kiumbe changu tumboni mwako, eh? Hivi tuna undugu, utakuwa mama mtoto huo nami nitakuwa baba yake, so hatutaki kuwa tunagombana kila wakati. Simi alivyokuwa akiwasikia roho inamuuma kabisa, ikawa inamkata. Akawa ameingia chumbani kumtega mshikaji. Mshikaji aliporudi chumbani akamwangalia, huyu mshikaji hata hajali kuhusiana na Simi, yani namuona kama dada yake fulani hivi. Kesho yake asubuhi Isio akawa anapita karibu na chumba cha Berema, akamsikia anapiga kelele. Jamaa alipoingia kumtizama akakutana anavuja damu, akawa amemwaisha hospitalini. Dokta akawa amemwambia kuwa mimba imeharibika. Ukweli ni kwamba walijisikia vibaya sana. Sasa wanarudi nyumbani, Isio analalamika, anadai kwamba anajua kwamba Berema ametoa mimba ili arudi kufanya kazi zake za kudanga. Berema naye akawa anajisikia vibaya akisema kwamba alitaka kumtunza yule mtoto. Akamwambia hapana, acha unafiki, najua kila kitu, una roho mbaya wewe mwanamke, ukutaka mtoto wangu aishi, unataka kwenda kufanya ukahaba huko. Isio aliporudi chumbani, Simi akawa anamfariji, akaanza kumpa pole, kujifanya anamfariji, anajali alivyoondokewa na mtoto wake, lakini huku anamponda sana Berema. Siku iliyofuata Berema akawa amerudi alikokuwa anakaa na Olivia. Olivia akampokea akimpa pole. Berema akawa analia, anamueleza jinsi gani amejisikia vibaya kumpoteza mtoto. Lakini Berema akadai kwamba jamaa Isio hamuelewi, anadai kwamba ametoa mimba ili aendelee kufanya kazi ya kudanga. Olivia akamwambia inabidi umuelewe, sio rahisi kukuamini namna hiyo. Unajua watu tunaofanya hizi kazi hatuaminiki, yani tunaonekana kama watu wasiojitambua na kujielewa. Na pia akamkumbusha kwamba inatokana na kwamba mwanzo kabisa Berema alionyesha kutokutaka mimba ile. Upande wa pili bwana, tunamuona Isio amekaa na rafiki yake. Rafiki yake akawa anampa pole. Pia akamwambia kitu kingine usichokijua ni kwamba Simi anakupenda. Simi ameshanieleza kwamba ana hisia na wewe, amejaribu kusubiria lini utaona kama anakupenda ili umwambie, lakini anaona hana bahati.
Jamaa akasema amekwambia hivyo kweli? Mshikaji akarudi nyumbani, akamkuta Simi, akamuuliza kweli wewe unanipenda kwa dhati? Simi akawa ameshtuka, akasema oh, kumbe rafiki yako amekwambia? Ndiyo, nilisubiria sana, nilifanya kila kitu ili uone kama nakupenda. Simi akawa amenyanyuka na kutaka kumchumu Isio. Isio akawa amemsukuma, akamkataza, akamwambia hapana, usifanye hivyo, wewe nakuona kama dada yangu, yani sina hisia na wewe kabisa, wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu, pia ujue nina mtu mwingine ambaye nampenda. Simi kama amekasirika sana, akaanza kufoka, unanilinganisha mimi na yule malaya, mtu anayejiuza na kunuka. Basi Simi akawa ameondoka kwa hasira. Upande wa Olivia na Belema, Olivia anakuja kumwamsha Belema, akamwambia mimi sitaki tena kufanya hii kazi ya ukahaba, inabidi nitafute kazi nyingine. Akamwambia kazi gani? Nitatafuta na nitapata. Akamwambia kumbuka, ili tuchukue haya maamuzi ya kufanya kazi ya kujiuza ni kwamba tulikosa kazi. Sasa sijui wewe unafikiria nini? Akamwambia kusema kweli mimi nimechoka, sitaki kufanya kazi hii. We nenda ukafanye, lakini mimi nataka nianze kutafuta kazi nyingine, sitarudia tena kufanya kazi ya kujiuza. Olivia akajaribu kumbembeleza rafiki yake, Belema akawa amegoma kabisa, akasema hapana, siwezi. Kumbe Isio bana akawa ameanza kuwa anamfuatilia Belema ili aone kwamba amerudi kufanya kazi yake ya kujiuza, ila kila anapochunguza anagundua kwamba Olivia anaenda peke yake. Huku tunamwona Belema leo kaamua kuingia kitaa kutafuta kazi, anatembea kwa miguu, jua na mvua kwa mpigo kama Profesa J fulani hivi. Lakini huku kwa nyuma jamaa Isio anamfuatilia Belema yeye bila kujua. Usiku wa manane pia tunamwona Isio amepaki hapa nje, anasubiria kuangalia kwamba Belema atatoka na rafiki yake Olivia. Jamaa akaja kugundua kwamba Belema hafanyi tena kazi ya kujiuza. Baada ya siku Isio akawa amemtembelea Belema na kumuuliza kwa nini Olivia huwa anaenda peke yake. Belema akawa amemuuliza kwani unanifuatilia? Akasema ndiyo, huwa naona unavyohangaika pia kutafuta kazi na pole sana kwa kukosa. Akamwambia mimi nilijua wewe umetoa mimba yangu ili uendelee kufanya kazi yako ya kujiuza. Akamwambia hapana, wewe hunijui. Akamwambia ndo nataka kukujua, nieleze wewe ni nani? Nataka kufahamu, nipe nafasi, maana mimi bado nakupenda. Belema akawa amemweleza kila kitu, akamweleza jinsi gani baba yake alivyofariki. Baada ya baba yake kufariki, mama yake akawa amepooza na yeye ndo tegemeo la familia. Jamaa akajisikia vibaya, akamwambia basi niruhusu nikusaidie, mimi bado nakupenda na kuhitaji maishani mwangu. Belema naye akamwambia mimi nakupenda, unaogopa kuvunja mahusiano yako wewe na Simi? Aisee, Isio alicheka sana, akamwambia bwana, mimi na ule demu hatuna mahusiano, ni rafiki tu. Belema akawa amesema hapana bwana, acha kunidanganya. Sasa kama ni hivyo, kwa nini ulimwambia kuhusiana na siri ya maisha yangu? Mimi kumwambia yeye? Hapana, wakati yeye ndo alikuja kuniambia kwamba wewe ulimwambia kila kitu. Basi hapo wakagundua kwamba Simi alikuwa akiwapigisha shoti. Kesho yake Isio akawa amempeleka Belema kumuonyesha biashara zake zingine. Belema hakuamini alivyoona utajiri wa ule jamaa, akamuonyesha maduka yake na kumwambia kwamba toka muda ule yeye ndo atakuwa anasimamia kila kitu kinachoendelea pale. Huku nyumbani kwa Isio tunamuona rafiki yake na Isio, Simi amekuja kuchukua baadhi ya vitu vyake alivyoviacha pale. Akamuuliza mbona umekuja kuchukua vitu na Belema hayupo hapa tena? Simi akasema mimi hata siamini rafiki yako anachokipitia, labda atakuwa amerogwa na yule binti. Binti mwenyewe malaya, anadanga, hajielewi, anaamua kuniacha mimi kabisa kwa sababu ya yule demu. Mimi nilijaribu kufanya kila kitu, maana unajua mimi hata ile mimba mimi ndo nilitoa, nilimwekea sumu kwenye juice, ile mimba ikatoka, lakini bado tu ndugu yako da aisee, kuna wanaume ving'ang'a nyie. Rafiki yake Isio alivyosikia vile akawa amejisikia vibaya, hakuamini kwamba Simi angekuwa ni mtu mwenye roho mbaya kiasi hicho. Basi Belema na Isio aliporudi nyumbani, rafiki yake Isio alivyoambia kila kitu na kuambia kwamba alimwekea dawa kwenye juice, aisee, Belema aliangua kilio akajisikia vibaya. Isio akawa anambembeleza. Isio akaanza kuongea maneno makali na kusema kwamba atamfungulia kesi yule mwanamke. Rafiki yake akamkumbusha kwamba hana ushahidi. Isio alijisikia vibaya sana. Baada ya siku kadhaa tunamuona Isio na Belema wameenda dina. Jamaa anamvisha pete, ishara ya kwamba hapo baadaye watakuja kufunga ndoa. Na huo ndio mwisho wa mzigo huu. Nikukumbushe kusubscribe, kucomment na kulike, pia usisahau kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Hala.